Huu ni ushuhuda wa Profesa IYKE NATHAN UZORMA aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa ampokea Kristo. Na huu ni msimu wa pili, sehemu ya 6. Kauli hii ya Petro ilikuja kupitia wimbi la mfalme wa giza, wimbi la mazungumzo yasiyofaa. Yesu alilikemea wimbi hilo na kusema, "Rudi nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu." Soma Mathayo 16:21 hadi 23. Katika lugha ya Kihindi ya kale neno prajalpa ni la muhimu sana katika dhana hii. Prajalpa linamaanisha mambo asiyoyataka Bwana. Ili kulishinda wimbi la mazungumzo yasiyofaa, mwamini hapaswi kushiriki katika majadiliano ya mada na mambo yasiyotakiwa na Roho Mtakatifu. Kama tukiinua utashi wetu hadi kufikia kiwango cha kuwaza tu juu ya Bwana, kumsikia Bwana na kuzungumza juu ya Bwana, hakika tutalishinda wimbi hili la giza. Mtoto wa Mungu unapaswa kuepuka mazungumzo mabaya, kwa kuwa huyashusha chini maisha ya kiroho ya mtu. Mazungumzo yasiyofaa pia yanaweza yakachochea hasira na kusababisha matatizo mengine. Mwanamke mmoja alikuja kwangu kwa machozi, akilalamika jinsi alivyopigwa na mume wake. Kwa kweli ni kosa kubwa kwa mwanamume kumpiga mke wake, lakini nilimuuliza ni nini ilikuwa sababu ya shida yake. Alisema kuwa yeye na mume wake walikuwa wanajadiliana kwa furaha, lakini ghafla mwanamume alianza kucheka na kucheka kupita kiasi, kwa mujibu wa mwanamke alivyoona. Alipofikiri kuwa mume wake alicheka kupita kiasi, alimkaripia na kusema, "Kwa nini unacheka kama mjinga?" Mara baada ya mwanamume kusikia hili, aliamka kwa hasira na kumpiga. Hivyo tunaona kuwa kilicholeta matatizo yote ilikuwa ni maneno ya kipuuzi. Watoto wa Mungu wanapaswa kuepuka mambo kama haya. Tawala ulimi wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fikiri kabla ya kuongea, si baada ya kuzungumza ndio uanze kufikiri na kujuta juu ya maneno yako. Kumbuka, ukamilifu huanzia kwenye ulimi. Soma Yakobo 1:26. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la kupenda mambo ya kidunia. Wimbi la kupenda mambo ya kidunia limepangwa kumfanya mwanadamu kujiangalia mwenyewe zaidi hata ya Mungu muumbaji. Chini ya ushawishi wa wimbi hili, mtu huangalia mambo yanayoonekana ya kimaisha kama msingi wa pekee wa uwepo wake duniani. Maisha ya kiroho huanza kwa kutambua kwamba mimi si malighafi ya mimi mwenyewe. Kwa uelewa huu, upendo wa Mungu huja, lakini kupenda mambo ya dunia huja ili kuzuia mtiririko upendo huu wa kiungu moyoni mwa mwanadamu. Chini ya mkono wa wimbi lenye nguvu ya kujifungamanisha na mambo yanayoonekana ya maisha haya, watu hukaza kupigana na kuua sababu ya ardhi, mke, mme, magari, nyumba na mengine mengi. Kwa mfano, mwanamume mmoja alijiua kwa sababu mwanamume mwingine alizini na mke wake. Mwanaume mwingine alimuua mke wake kwa sababu kama hiyo. Haya ni matokeo ya kupenda mambo ya kidunia. Suluhisho la pekee kwa hili ni kwa mwanamume kumpenda Bwana kwa moyo wake wote, akili na roho yake yote kama Mungu anavyotaka. Kwa jinsi hiyo, hapatakuwa na nafasi ya kupenda mambo ya kidunia. Wimbi lingine ni wimbi la mkondo wa sauti mbaya, yani sauti hasi. Wimbi la mamlaka ya giza pia hutenda kazi kupitia viambato ama viini vya mkondo wa sauti mbaya. Hapa nazungumzia juu ya mkondo wa sauti hasi au sauti inayomwakilisha mtu. Hivyo mkondo huu wa sauti ni jina lako, Jina ulilonalo linaweza kuzalisha matokeo hasi au chanya. Kama jina lako ni hasi, hata hivyo, linaweza kutumika kama sehemu ya mawasiliano kwa ajili ya uharibifu wa mamlaka za giza. Jina ni la muhimu sana kwa kila mwanadamu. Nilikuwa na hudumu mahali fulani ambapo mwanamume mmoja alikuja kwangu kutaka msaada wa kiroho. Alipokuja, macho yangu ya kiroho yalifunguliwa na Bwana kuona roho nyingi chafu zikimwachia na kumtaja kuwa ni mtumwa wao. Kisha nikagundua kuwa tatizo la mtu huyu lilikuwa limewekwa mizizi katika jina lake. Nguvu za giza zilizomzunguka hazikuweza kuja nilikokuwa, ziliondoka na kutoweka. Nilimuuliza mtu yule, jina lako ni nani? Alijibu, jina langu ni Gobi Desert, yaani jangwa la Gobi. Unaona, Gobi Desert ni makao makuu ya wachawi wa Abramelin, na kwa kusikia jina hili, mamlaka za giza zilimjia na kufanya maisha yake kuwa jangwa. Hatimaye, japokuwa alikuwa na shahada mbili, hakuwa na kazi. Maisha yake yalikuwa mzigo kwake hadi alikuwa hawezi kujihudumia hata kwa chakula. Wakati wa kumhudumia, nilibadilisha jina lake. Niliita jina lake jipya mara kadhaa juu yake kwa jina la Yesu na alifunguliwa. Hili lilibadilisha mkomo wa shambulio na hatimaye alipata kazi majuma 6 tu baada ya hapo. Kama jina lako limefungamanishwa na nguvu, mamlaka za giza watakutafuta kupitia mkondo wa sauti hasi wa jina hilo. Wakati mwingine katika kabila langu la Ibo huko Nigeria, utaona mtu ana jina kama vile la Osuagu lenye maana ya mtumwa wa Ogu. Jina Agu ni roho chafu ya giza yenye kazi ya kichawi kutoka angani kwenye nyota. Mtu anaitikia jina hili ni mtumwa wa jina hili, anaweza kuangamizwa kupitia mchakato huu kwa mtetemo wa sauti wa mara kwa mara wa jina hili. Mtu mmoja alitambulishwa kwangu kama mchungaji Ogbusi, na unaona jina la Ogbusi linamaanisha mkata kichwa au mtu anayekata kichwa cha mwanadamu. Watu wana majina ya aina hiyo kama Osuoke lenye maana ya mtumwa wa panya, Iloputaife lenye maana ya chuki iliyo wazi au chuki iliyokuja kwenye nuru, Nwamu lenye maana ya mtoto wa mnyama, Aja lenye maana ya dhabihu au sadaka, na Alusi lenye maana ya sanamu, na majina mengine mengi yanayoweza kutumiwa na adui kumdhuru muhusika kichawi. Yote niliyoyasema kwa ufupi ni kwamba kuna njia mbalimbali zitumikazo kumtia mtu vifungo vya mamlaka za giza. Wengi wamefungwa, bali Kristo anaweza kufungua kutoka kwenye kila kifungo. Anaweza kukufanya huru na huru kweli kweli. Kama bado hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, mtafute leo. Ni yeye pekee anayeweza kukuweka huru. Pia endelea kunifuatilia kama kuna ushahidi wowote wa utumwa maishani mwako. Kila wakili wa kweli wa Yesu hushika nyundo hii imara. Neno linatosha kwa mwenye hekima. Naam, ninapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Rungu yako na fimbo yako vyanifariji. Inasema Zaburi ya 23:4. Naleta ushuhuda wa ndugu mmoja katika Kristo ambao pia unaonyesha ushahidi wa nguvu ya Yesu katika wakati wetu. Kutokana na jambo kubwa ambalo Mungu alimfanyia, alikuja kutoka Olon hadi Warri ili kutoa ushuhuda huu mkubwa kwangu. Naamini ushuhuda huu utaikuza imani yako. Historia yake fupi iko hivi. Anasema, nilizaliwa mwaka 1977 kwenye familia ya Bwana na Bibi Okon Essien Eneyo wa Oduo Ebugu katika eneo la Mbo, jimbo la Akwa Ibom, Nigeria. Mama yangu Mary Okon Eneyo alizaa watoto 12, wasichana watano na wanaume saba. Mimi ni mtoto wa saba kwa wazazi wangu. Kwa bahati mbaya, mama yangu alipoteza watoto wake 10 akiwa bado anaishi. Kisha alizaa mdogo wangu wa kike ambaye naye alifariki akiwa na miezi 5 mwaka 1985 kwa ugonjwa mbaya wa kipindupindu. Miezi 5 baada ya kifo cha mama yangu, msichana mdogo pia alifariki. Ni mimi peke yake niliyebaki kati ya watoto 12 wa mama yangu. Hivi ndivyo Ime Eneyo alivyoanza historia yake. Baada ya kifo cha mama yake, mambo yalikuwa magumu sana kwake na baba yake ambaye hakuwa na kazi. Hivyo Ime alilazimika kukatisha masomo yake. Kwa wakati huo, yeye tu ndiye alikuwa amemaliza shule ya msingi. Kwa kukosa msaada na kuwa na baba maskini, aliamua kujiunga kwenye shughuli za kujitafutia riziki. Hivyo akawa msaidizi anayejiunga kwenye moja ya boti zilizokuwa zikitembea kutoka Nigeria kwenda Kamerun. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa maji kwenye boti. Alijiunga na mtu ambaye alijulikana zaidi kama Ikabili Njia Yako, na haraka alimpa majukumu. Alifanya kazi na bwana wake huyo kwa kama miezi 5 ya kutembea naye majini kati ya Nigeria na Cameroon kabla ya kupata matatizo ya mawimbi ya bahari. Katika moja ya safari ya kwenda Kameruni, mkuu wake alinunua mifuko ya simenti ya zinki kwa ajili ya kukamilisha jengo lake. Walitakiwa kuondoka siku ya Jumanne, lakini mkuu wake alihairisha safari hadi Jumatano. Jambo hili lilileta malumbano miongoni mwa wafanyakazi wa boti, lakini mkuu huyo aliwaeleza wafanyakazi hao sababu ya yeye kutaka kusafiri siku ya Jumatano. Ime anaeleza. Asubuhi ya Jumatano tulipopakia mzigo kwenye boti na kuiweka kuwa hali ya kutaka kuondoka, mkuu wangu alipatwa na hisia kali juu ya hatari ambayo ingetokea baharini. Nilikuwa pia na wazo kama hilo kama nilivyokuja kumwambia hapo baadaye. Kufuatia hisia hii isiyo ya kawaida, niliwahamisha abiria wote kwenye boti lingine. Nilibaki kwenye boti na mkuu wangu na wanaume wengine wawili, wale walikuwa wameoa na walikuwa na watoto. Licha ya abiria kwenda kwenye boti nyingine, bado mkuu wake alikuwa na hofu. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ameahirisha safari hadi siku hiyo ya Jumatano, hakutaka tena kuisogeza hadi Alhamisi. Hivyo akiwa na hofu akilini mwake, aliamua kusafiri baharini licha ya hisia ya hatari mbele. Hatimaye walipoondoka, mkuu wake aliamua kuikwepa timu ya walinzi baharini. Aliamuru kusafiri mbali baharini ili kuikwepa kabisa timu ya doria ya baharini. Walifika Jibuja kama saa 7 usiku wa Alhamisi. Walipotazama huku na kule, hali ya hewa ilibadilika kabisa. Eneo lote likawa na ukungu na mawingu. Mbaya zaidi, injini ya boti iliacha kufanya kazi. Haya yalikuwa matokeo ya dhoruba kali. Matokeo yake, boti iliposhindwa kutembea, maji yalianza kuingia kwenye boti na mara ikaanza kuzama. Boti ilipokuwa ikizama, wafanyakazi wote walianza kuruka majini. Ime alichukua kipipa kitupu cha lita 6 huku akikishikilia kwa nguvu. Aliruka baharini, kisha wakapelekwa na mawimbi kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwa msaada wa kipipa aliweza kuelea. Alipokuwa akielea, alisikia sauti ya mfanyakazi mwenzake aliyeitwa Itebe akisema, "Ime, Ime, njoo nisaidie, ninazama." Alianza kuelea kumwelekea ili amsaidie, lakini alisikia mkuu wake akiita akisema asiende, kwamba atakuwa hatarini kama angeenda.
Alisikia ushauri wa mkuu wake na mkuu wake aliungana naye wakati huo. Wote walianza kuelea kule dhoruba ilikotaka waende. Walimuona nahodha wao naye pia aliungana nao kwenye kipipa. Kila mmoja alishikilia kwa nguvu. Hivi ndivyo walivyoelea usiku wote, na asubuhi dhoruba iliisha, bahari ikatulia. Lakini walikuwa wanakwenda wapi? Nini ilikuwa hatima yao kwenye bahari? Asubuhi ile walipokuwa wakiendelea kuelea kwa msaada wa kipipa, kwa bahati nzuri waliona boti ikija upande wao. Walihema kwa tumaini la kupata msaada, lakini kwa mshangao kulikuwa na dhoruba tena, na wimbi liliipeleka boti upande mwingine. Matumaini ya kuokolewa yakapotea. Tena waliona boti nyingine ikija upande wao, lakini boti ilipelekwa na mawimbi kwenye ufukwe, huku wao wakipelekwa mbali katikati ya bahari. Tumaini la kuokolewa lilipotea. Hali hii iliendelea hadi siku ya Ijumaa asubuhi. Ijumaa asubuhi, nahodha wao Bwana Efyong alianza kulia kwa sababu siku ile ile ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya mazishi ya marehemu mama yake. Ime alimfariji na kumwambia amsahau mama yake aliyefariki na waombe Mungu awaokoe. Kufuatia hili, alifuta akilini mwake jambo la mazishi ya mama yake na alianza kuzungumza kuhusu njaa. Alilalamika kwa uchungu kuhusu njaa, lakini mkuu wa Ime alishauri kwamba hata kama mtu akileta chakula kwenye ndoto wasile. Ime aliwaambia waombe, akiwahakikishia kwamba imani katika jina la Yesu kwamba Mungu angewapa chakula wakiwa majini. Hili lilionekana haliwezekani kwao. Alipofumba macho, aliona mabinti wadogo katika maono wakiwaletea chakula. Nzuri zaidi, alikuwa ameonywa na mkuu wake kutokubali chakula chochote katika ndoto. Cha kushangaza, alipofumbua macho, alitazama mbele na kuona kitu fulani kikielea mbele yao. Aliogelea kukifuata na zilikuwa biskuti. Walikula kwa pamoja biskuti zile. Haikuchukua muda, baada ya kula walipata kiu na nahodha alianza kulalamika tena. Ime alimshauri aombe kwa Mungu kwamba Mungu yule yule aliyewapa biskuti pia angeweza kuwapa maji. Hebu msikie Ime. Niliangalia mbele na kuona kitu kikielea. Nilisogea na kwenda kukichukua, lakini mkuu wangu aliniambia nisisogee kokote, kwani ningeweza kuliwa na kuuawa na wanyama hatari wa baharini. Lakini nilisisitiza na kwenda kuleta na kukuta kuwa lilikuwa ni dumu letu la lita 25 limejaa maji. Pembeni yake niliona kopo tupu la maji, ambako kwa msaada wa meno ya mkuu wangu lilikatwa na kuwa umbo kama la kikombe. Baada ya kunywa maji, mkuu wangu alisema kuwa atalitunza dumu kwa ajili ya matumizi zaidi, lakini hakuwa makini nalo, likapelekwa mbali na mawimbi. Nilijaribu kulitafuta, lakini mkuu wangu alinizuia. Ime anaeleza kwamba wakati huo walikuwa wamechoka sana kuendelea, hususan nahodha. Ime alishauri kama kungekuwa na kamba wangeitumia kujifunga pamoja kwenye dumu ili kuendelea kuelea pasipo juhudi kubwa, ama tuseme pasipo kuteseka. Kwa jinsi Mungu alivyokuwa nao, aliangalia karibu na kuona kitu kinaelea majini, na tazama, ilikuwa ni kamba, na aliendelea na walitumia kujifunga pamoja. Wakati huo nahodha aliuliza jinsi ambavyo wangeweza kuokolewa kwenye tatizo hili. Mkuu wa boti alijibu kwamba haiwezekani kuona boti mwisho mwa maji, hata meli. Meli huwa hazipiti kwenye njia ile. Kitu cha pekee kinachoonekana huwa ni ndege, lakini ndege yawezaje kuwasaidia? Hili lilikuwa ni swali kubwa. Ime aliwakumbusha kuwa kuokolewa kwao kunategemea na imani yao kwa Mungu, kwamba waamini kuwa yote yawezekana kwa Mungu katika jina la Yesu.
Aliwaambia kuwa Mungu wa washirio wa Agano la Mwisho, Mungu wa Danieli, Eliya na manabii wengine wa zamani bado yu hai na anaweza kuokoa. Nahodha aliuliza swali kwa hofu. Aliuliza, kwa nini wakati wowote meli inapozama au boti inapozama watu huwa hawaponi? Alitoa mfano wa boti moja iliyokuwa na wafanyakazi 16, wote waliokufa kwa wakati mmoja. Ime alionya kuwa Mungu atawapigania na kuwashindia bila kujali ni wapi dhoruba na mawimbi yanawapeleka. Wakati huu mkuu wake aligundua imani ndani yake na alisema kuwa alikuwa na matumaini kuwa Ime atasalimika hata kama wao watakufa. Alimwambia Ime kuwa endapo atasalimika asiache kuwaeleza watu wa nyumbani kwao uzoefu waliopitia, kwani ungekuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Pia alimshauri kuwa imara kwa Mungu anayemtumikia. Msikie Ime Eneyo. Niliwataka wakiri dhambi zao kumwomba Mungu awasamehe. Jambo hili walilifanya kwa kusita walipoona hatari kubwa iliyokuwa mbele yao. Nilikiri dhambi zangu na kuomba toba kwa Mungu. Baada ya hapo, alifuata nahodha kukiri. Alimwomba Mungu kuokoa maisha yake. Alisema kuwa alikuwa muuaji, mwongo na hufanya kila aina ya uovu. Alimwomba Mungu kuokoa maisha yake kwamba alikuwa ndiye pekee anayeishi katika familia yake. Baada ya nahodha, aliyefuatia alikuwa ni mkuu wangu. Alikiri dhambi zake kama nilivyokuwa nimemwonya akiri kwa moyo wake wote mambo yote ya siri ambayo macho ya kibinadamu hayawezi kuyaona. Alikiri uuaji na matendo mengi maovu. Alisema kuwa yeye ni mchawi na hakumwamini Yesu kamwe, lakini aliomba kwa Mungu ayaokoe maisha yake na tutakapotoka majini atajitoa mwenyewe na maisha ya familia yake kwa Mungu. Lakini kwa haraka alijilaumu na kutuuliza, kwa nini nayasema yote haya? Je, ni ya muhimu kuyaokoa maisha yangu hapa? Alijisikia kujeruhiwa moyoni kwa kukiri na kutamani kwamba asingekiri. Alisema twende mbali tumwache afe, lakini niliwashikilia na kuwatia moyo. Tulimwomba Mungu na nilimwambia kuwa hakuna linalotokea kwetu kama tuna imani isiyo ya mashaka kwa Mungu. Saa 1 jioni, muda mfupi walipomaliza kuomba, kulikuwa na dhoruba kali. Dhoruba hii iliwatenganisha na kuwaacha Nahodha na Ime kwenye gogo na mkuu wake kwenye dumu. Baadaye alisikia sauti ya mkuu wake ikimuita kwenda kumwokoa. Alitafuta sauti yake gizani na mwanga wa radi kama mwongozo wake, akamfikia na kumwokoa. Kisha walijaribu kusogea upande aliyokuwa Nahodha. Alimwita akajibu, na waliendelea na hili kwa dakika kadhaa. Wakati fulani hawakuweza kusikia tena sauti yake. Badala yake walisikia sauti kadhaa za watu ambazo zilitoa mwangwi gizani zikisema, karibu, karibu. Baada ya jambo hili waliendelea kumtafuta pasipo matunda. Mwishowe walikata tamaa kumtafuta hadi asubuhi iliyofuata. Hivyo ndivyo walivyotenganishwa na nahodha na hakuwepo tena. Asubuhi waliendelea kumtafuta na walikuta gogo alipokuwa, lakini hawakumuona nahodha tena. Kwa hili walihitimisha kuwa alifariki. Yote haya yalitokea Jumamosi. Hapo ndipo mkuu wake alipohoji wangeishije baharini pasipo chakula. Alimwambia kuwa kama Mkristo anayefunga kwa siku 3 au 7 pasipo chakula na maji, kwamba Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kazi kubwa mbele yake. Baadaye alimwambia awe na imani kwa Mungu na aliomba kwamba Mungu awatumie chakula kama alivyomtumia Eliya kupitia ndege, yani kunguru, na mana kwa Waisraeli jangwani. Baadaye mkuu wake aliona kitu kikielea na aliuliza kuwa kilikuwa ni nini.
Alipata ruhusa yake ili kupeleleza na kuleta kile kitu ili wakichunguze. Alipokaribia, kilikuwa ni kitu ambacho kama hakutarajia kwa wakati ule baharini. Alizikuta nazi sita pembeni yake. Kulikuwa na mbao ngumu ambayo pia aliichukua na kuogelea kurudi kwa mkuu wake. Kwa mbao hii waliweza kupasua nazi na kula. Ndugu yetu Ime aliendelea kusema, baada ya tukio hili niliendelea kuomba na kumwamini Mungu kwa ajili ya kuishi. Tuliamini sana kuwa Mungu atatupa chakula na pia angetuokoa. Hususan mimi niliamini hivyo. Tulipokuwa tukijadili hili, mkuu wangu alitazama mbele na kuona kitu cheusi kikielea baharini. Aliomba liwe ni begi lake. Nilimwacha mkuu wangu na kukifuata kile kitu. Cha kushangaza sana, nilipofika pale lilikuwa ni begi langu likiwa limejaa vyakula, bado vilikuwa katika hali nzuri, isipokuwa baadhi tu vilikuwa vimelowa kidogo. Tulifungua begi na kula vilivyokuwa ndani yake. Baada ya kuwa tunakula, niliona kitu kilichoonekana kama msitu na nilifurahi na kumwambia mkuu wangu kuwa tumekaribia kusalimika kwa kuwa nimeona ardhi yenye msitu. Mkuu wangu aliongea kuwa nisikaribie kwenye kitu hicho. Alisema kilikuwa ni mzimu wa baharini ambao ungeweza kusababisha kifo endapo tungekaribia hapo. Baada ya muda mfupi, niligundua kuwa kile kitu kiligeuka juu chini na kupotea. Kufuatia hili, lilikuja wimbi kali ambalo lilitupeleka mbali na karibu kututenganisha. Niliomba kuwa Mungu atupe kamba ili tujifunge pamoja. Nilipokuwa nikiomba hili moyoni mwangu, nilihisi kitu miguuni mwangu. Nilipokichukua, ilikuwa ni kamba, na kwa kamba hii tulijifunga pamoja na kuogelea kuelekea kwenye jukwaa la mafuta ambalo tuliliona mbele yetu. Tulipojaribu kusogea, wimbi lilitupeleka kwenye uelekeo mwingine mbali na jukwaa lile tena na kutupeleka mbali kwenye bahari ndefu, kina kirefu. Yote haya yalitokea usiku wa Jumamosi. Namna ambavyo Mungu alikuwa anakutana au kutupa mahitaji yetu lilikuwa ni jambo la kushangaza kwa mkuu wangu. Kwa mshangao mkubwa, alifungua kinywa chake kutamka uwepo wa kweli wa Mungu. Tuliendelea kuelea usiku wote wa Jumamosi hadi Jumapili jioni, kisha chakula chetu kiliisha. Usiku wa Jumapili, wakiwa bado wanaelea, mkuu wake alianza kumwambia siri zake za maisha yake ambazo alisema Ime azifichue kwa mke wake na wanafamilia yake atakapookolewa na kurudi nyumbani. Miongoni mwa mambo aliyomwambia Ime walikuwa ni watu wanaowadai, tenki lake la siri la kuhifadhi mafuta ya petroli na mambo mengine yanayohusiana. Alipomaliza, ilikuja dhoruba kali na wimbi kali. Kila mahali kulikuwa na giza pasipokuwa na kitu chochote. Wimbi hilo liliwatenganisha, na kadri Ime alivyojaribu kumtafuta, mkuu huyo alimwambia Ime kwamba asijisumbue kumtafuta, kwa kuona alijisikia vizuri zaidi kuwa peke yake. Alimtia moyo Ime kusonga mbele. Alisema kuwa alijua Ime atasalimika na kwamba akumbuke yote aliyomwambia na amweleze mke wake na wanafamilia. Pia alimtia moyo kuendelea kuwa imara katika Mungu aliyemtumikia. Kwa neno hili la mwisho, alimuaga Ime na kuzama chini baharini. Miongoni mwa mambo aliyomwambia kufanya ilikuwa ni kutoa ushuhuda huu kwa kila mtu atakayekuwa naye. Alimwambia kuwaonya watu si vizuri kujihusisha na matendo maovu kwa kuwa hayawezi kumwokoa mtu, na kwamba tumaini la pekee katika maisha ni kubakia kwa Mungu. Ime aliendelea kuelea kuanzia Jumamosi usiku hadi Jumatatu asubuhi akiwa peke yake.
huku samaki wakubwa na wa ajabu wakija karibu yake. Samaki hawa pamoja na ukubwa waliokuwa nao walikataa kumdhuru. Badala yake walikuwa wanawafukuza samaki wa hatari na nyangumi ili wasimwangamize. Ime aliniambia. Samaki walipokusanyika karibu yangu, nilianza kumlilia Mungu, nikimkumbusha Mungu kuwa mimi ni Mkristo wa kweli na ni mtoto wa pekee miongoni mwa watoto 12 wa mama yangu, kwamba kama ni mapenzi yake aniokoe katika sehemu hii na kumwahidi kuwa nitamtumikia siku zote za maisha yangu. Nilianza kumkumbusha mambo ambayo niliyafanya kwenye kanisa langu na kuomba Mungu anihurumie. Bado nilikuwa naomba nilipomwona samaki mdogo akiogelea kuja kwangu. Nilijaribu kumkamata lakini alienda mbali. Nilimfuata lakini alisogea mbali tena. Samaki mdogo aliendelea kusonga mbele kila wakati nilipojaribu kumkamata. Wakati huo huo, samaki wengine wakubwa na wa ajabu bado walikuwa karibu yangu. Nilipoendelea kuogelea ili kumkamata samaki huyu mdogo, nilipoteza nguvu kabisa na nilibaki peke yangu kwenye mwelekeo wa mtiririko wa mawimbi ya bahari. Nilitazama mbele na kugundua msitu. Kwa furaha yangu kubwa, nadhani nilipiga kelele kuwa ile ilikuwa ni mipaka ya Kamerun ama Malabo. Wakati huu nilipoteza kabisa fahamu na kulala usingizi kwenye gogo ambalo nilikuwa naelea nalo. Ime anaeleza kuwa alikuwa katika hali hii kwa muda mrefu, lakini kwa msaada wa Mungu kulikuwa na boti iendayo kasi ambayo ilipaswa kufuata njia yake kuelekea Malabo, lakini ilibadili mwelekeo kwenda kwenye mwelekeo wa Ime kwa sababu ya wimbi kali. Walifanya jitihada kadhaa kufuata njia nyingine kama alivyoambiwa baadaye, lakini hawakuweza. Nahodha wa boti hiyo Bwana Ibe alimuona kuwa ni mwenye bahati. Kwa haraka walimuinua na kumuingiza kwenye boti yao. Bahari yote ilitulia. Awali walikataa kumchukua ama kumbeba kwa kudhani alikuwa ni jini. Waliwaza kuwa hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza kupatikana katika sehemu ile akiwa hai. Walipokuwa wakisema haya, aliita kwa sauti ya chini kwamba wamsaidie na kuwa ni mwanadamu kama wao, lakini alipatwa na ajali ya boti. Ndipo walipomnyanyua kutoka majini hadi kwenye boti yao na kumpeleka Malabo. Miongoni mwa mabaharia alikuwepo mzungu aliyempa chakula ili ale na kupata nguvu, na kulikuwepo baadhi ya wanawake pia waliomsaidia. Walipofika Malabo, watu wa ulinzi, polisi na idara ya uhamiaji walimkabili ili kupata taarifa juu ya walioyasikia kumhusu. Baadaye waliridhika na habari yake na walimpeleka kwenye ubalozi wa Nigeria. Mwili wake ulikuwa na chumvi kwa sababu ya kukaa baharini kwa muda mrefu. Madhara ya chumvi yalikuwa ni majipu mwili mzima. Msamaria mwema mmoja alienda sehemu mbalimbali akitangaza kwa watu, hususan watu kutoka Nigeria, kutoka Akwa Ibom, waje kumtambua. Mipango ya namna ya kumrudisha kwao nchini Nigeria ilifanywa. Miongoni mwa watu waliokwenda alikuwa ni mwanamke aliyekuwa rafiki wa marehemu dada yake. Aliweza kumtambua na baadaye alimwambia kwamba kulikuwa na ndugu aliyeitwa Alice anayeishi karibu. Alimpeleka kwa Alice na Alice alimpeleka kwenye nyumba ya mume wake, na kwa pamoja walimwita daktari aje kumtibu. Lakini daktari aliwakatisha tamaa alipomwona. Alisema kuwa asingeishi, na muuguzi aliyeletwa pia alisema jambo lile lile. Lakini Ime kwa nguvu alikiri kuwa hatakufa kwa kuwa Yesu aliweza kumtoa kwenye bahari ndefu. Aliwaambia wafanye kadri wawezavyo ili kumsaidia. Pia walimnunulia dawa. Wakati huo huo, Balozi aliwatuma watu kufanya mipango ya kumsafirisha kwenda Nigeria. Kufuatia hili, mpango wa kumrudisha Nigeria ulifanywa. Baada ya kukaa Malabo kwa miezi miwili, watu walishauri kwamba si vizuri kwake kurudi nyumbani kwa njia ya maji tena, kwamba ingekuwa ni vema aende kwa ndege. Lakini balozi alisema kuwa hakuna pesa. Hatimaye Ime alirudishwa Nigeria kutoka Malabo kupitia Kameruni. Asante Bwana. Na tutaishia hapo ili kupata mwendelezo na mengi zaidi kuhusu historia hii na mengine mengi kuhusu ushuhuda huu. Usikose mwendelezo wa ushuhuda wa mkuu wa wachawi sasa ampokea Kristo, sehemu ya tatu, ama tunasema msimu wa tatu. Lakini kwa leo tutaishia hapo. Nami nikushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umeweza kufuatilia tangu ambapo tumeanza mpaka hapa ambapo tunafika tamati. Kwa uwezo wa Mungu, wakati mwingine tutaleta mwendelezo wa ushuhuda huu, lakini pia pamoja na shuhuda nyingine nyingi kutoka kwa Profesa Ike Nathan Uzorma kutoka nchini Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amempokea Kristo. Anazo shuhuda nyingine nyingi, anavyo vitabu vingine vingi ambavyo ameviandika, vitabu vingi zaidi ya 30. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tutaendelea kukuletea baadhi ya vitabu na shuhuda hizo ili uzidi kujifunza mengi kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu. Nami mwandaaji na msimuliaji wako kwenye ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram pamoja na YouTube unapatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata simulizi na shuhuda za kweli kabisa kutoka kwetu, nyingine nyingi zaidi zipo kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la PromoverTV, PROMOVER TV, PromoverTV. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: kujumlisha 255 784 074462, na namba nyingine ni kujumlisha 255 766 294335. Uwe na siku njema. Kwa heri.